Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ano tumekutana kwa vifaa zote za kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza toka Haji Manara alipoachana na mke wake, namzungumzia Rushaynah, alikuwa hajawahi kupost kwenye page yake ya Instagram na kuandika makala yoyote juu ya huyu mwanamke. Licha kuwa mwanzoni alikuwa anamtishia akisema kwamba ukiandika, ukiendelea kunizungumzia nitaita press conference na nikuseme mpaka urudi kwenu Shinyanga. Aliweza kuongea vitu vingi sana Haji Manara, but this time around namuona Haji Sunday Manara ameamua kumposti aliyekuwa mke wake na ameandika makala ndefu kweli kweli hapa akijaribu kuelezea, lakini si maneno ya shombo, si maneno mabaya, lakini anamwandikia maneno mazuri ya kumshukuru kwa muda ambao alikuwepo naye, kwa sababu binadamu tunakuja na kupita katika maisha ya wenzetu. Sometime unaweza kawa ni mchumba wa mtu lakini uchumba usifike sehemu yoyote mkaachana. So kuachana sio vita, kuachana sio ugomvi. Sometimes vitu vinaweza vikaenda ndivyo sivyo, ukaamua kucancel mahusiano aidha na rafiki yako, ukaona kwamba huyu hapa sio sehemu sahihi, lakini kumbuka yule mtu ambaye ulikuwepo naye kwa kipindi kile si kwamba alifanya mabaya tu kwako, lakini kuna mazuri pia ambayo aliyafanya. So inabidi u appreciate kwa kile kitu ambacho alikitoa kwake, alikitoa kwako kipindi mpo wote. Kwa hiyo Haji Manara pia naye ameamua kufanya hivyo baada ya kuwa amekaa na mke wake kwa muda na alifunga naye ndoa. So sasa hivi kuna ile hashtag ya thank you, na hii imeanzia baada ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga, makocha na baadhi ya wachezaji nasemekana pia wataondoka, lakini pia wawekezaji waliokuwa klabu ya Yanga wanajikataa. So kuna ile hashtag inakuwa tembea thank you kwa muda ambao nilikuwepo na nyie, naamua kuondoka. Haji Manara pia ameamua kutembea na trending hii baada ya kumposti aliyekuwa mke wake, namzungumzia Rushaynah, kwenye page yake ya Instagram, na akaja kusema kwamba mwendo wa thank you unaendelea. Asante ndoa yetu japo ya muda mfupi, na kuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni thank you njema kwako kabisa na kuombea. Sasa katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni, pamoja na vile vipindi vibaya. Tunasameheana katika vipindi vibaya, na kila mmoja achukulia ni mtihani tu ya upuuzi wa kilimwengu. Akasema kwamba kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani no matter what. Nimeumbwa hivyo kwa stili ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Licha ya kuwa wameshaachana, lakini Haji Manara anakuambia leo kafanya kumtrendisha huyu mwanamke. Akasema kwamba kila laheri katika changamoto zako mpya za mahusiano. Mungu akujalie, Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex Rushaynah NB. Thank you zinaendelea kesho tena. Huyo ni Haji Sunday Manara akimwambia aliyekuwa mkewe, namzungumzia hapa Rushaynah, kwamba waambie ndugu zako leo nimeamua kukutrendisha. Maanake anaamini kwamba akifanya hivyo huyu mwanamke atatrend. Akifanya hivyo huyu mwanamke lazima atazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo anakwambia nimeamua kukutrendisha, nimeamua nikutrendishe, nikuweke mjini kwa mara nyingine tena. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyo ni Sunday Manara, lakini by the way maoni ya watu imekuwa ni mengi sana hapa, kila mmoja akizungumza la kwake baada ya huu jumbe wa kwake Haji Manara mwenyewe. Wasi kwamba dunia kuna watu halafu kuna Haji Manara. Yaani kwa kweli huyu mwanaume hapana, simuwezi kabisa. Wasi kwamba du, salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Aisela we mwanaume hapana, kwa kweli una kichwa cha ovyo mno. Wasi kwamba aisee, hii trend mpya town, ngoja tujaribu kuendelea na mada yetu ya wiki, tangazo la nafasi za kazi. Wasi kwamba du, kunguru akajambia miti, ila wewe hapana. Haji Manara, akili zako unazijua mwenyewe. Wasema shenzi sana wewe Juma, Juma Juma Juma, na kusubiri Jumatatu mapenzi kwenye mashamsham. Wasema kwamba nanunua iPhone used, okay. Wasema nina uhakika bado unampenda sana huyu mwanamke, ndio maana umemposti. Ukianza kujizungumzisha maneno yako, lakini ukweli ni kwamba bado unampenda huyu mwanamke no matter what. Wasema anampenda bado sana tu. Sasa Bugatti anajidhalilisha, baba acha basi.
Sasa swadata kabisa hapo naanza kukuelewa. Kamisi mwanamke, acha umbea kaka, hapa kitakuponza. Okay, wanaanza kumshauri aliyesema wasi kwamba roho inamuuma sana kishenzi. Kuku kishingo huyo anatamani warudiane naye. Kuna haja gani ya kumposti mwanamke ushaachana naye? Inaonekana bado anamuelewa sana, bado anampenda na bado anatamani kuwa naye. Wasema kama unaamini Manara bado anampenda huyu mwanamke binti RUSHAYNA, gonga like hapa twende pamoja. Kama unaamini bado RUSHAYNA anapendwa na Bugatti, basi gonga like hapa twende pamoja. Samahani kasema watu wanandoa huwa wanaachana kwa sababu hawapendani. Fuatilia tamthilia utafurahia. Inaitwa Unfaithful kupitia Azam TV, utaelewa nini nachokiongea. Mtoto wa moto huyo sio poa, lazima amkumbuke. Wasema kwamba du bro unachelewesha kuruhusiwa kuvuta bangi. Serikali inaamini bangi ni mbaya kwa sababu ya watu kama wewe. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni hatari kweli kweli. Wasa kama jamani, mbona kama vile wanalazimisha vitu jamani. HAJI MANARA ushaachwa. Ushaachwa. Ushaachwa, lakini bado inaonekana unamtaka huyu mwanamke kwa lazima kabisa. Lakini huyu mwanamke ameshakufutilia mbali, hana time na wewe tena. Wasi kwamba kweli nimeamini bangi ni mbaya, hasa bangi ambayo inavutwa na Mwijaku. Mimi nilijua tu iko siku Haji atakuja kumpost RUSHAYNA, na sio waambie ndugu zake na rafiki zake kuwa umemtrendisha. Leo naamini Buga kilichokufanya leo mposti huyu dada ni wivu wa mapenzi tu. Ukikumbuka ulivyokuwa unapewa kelele za kuchikuchi hotai kwenye mambo yetu yale, kwa leo hii anapewa mtu mwingine, basi naamini kabisa wewe umemisi huyu mwanaume. Pole, lakini avumilia maumivu ambayo unapitia, najua ni mengi kweli kweli. Nadhani utakuwa sawa tu one day endapo Allah akikujalia. Wasemaji Manara, wewe kichwa chako ni kibovu sana. Kwa nini leo namposti mwanamke huyu? Amekuwaje? Siku zote ulikuwa wapi kumposti? Na kwa nini ni leo? Kwa kweli wanaume mna shida zenu. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na kusubscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates nyingi kila siku ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kutembea baadaye endapo ja akibless. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once with me kwa updates na taarifa za kutosha. Ciao.